Vipi wapenzi watazamaji, karibu tena hapa ni Kenya News Alert. Mimi ni Masi na hapa tunazungumzia masuala ambayo yanafanyika hapa nchini Kenya haswa ya kisiasa. Baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kuungana na kinara wa UDA ambaye ni rais wa hapa nchini Kenya William Samoei Ruto, mambo inakwendaje? Hebu tusikie wanasemaje wananchi kuhusiana na matakwa hayo. Karibu sana.
Asanti sana. Kwa majina naitwa Daniel Kahindi kutoka upande wa Kinangop. Hapa Kinangop mi ndio mbunge mtarajiwa na nawania kiti cha ubunge hapa Kinangop juu wakati tumeamua sasa ni vijana. Kulingana na huu mswada jinsi umeleta huu shikamano wa mzee Tinga na huyu Honorable Rais Ruto ni ushenzi kabisa, na wanajaribu kuchezea watu mind game, ila mimi jambo ningetaka kuambia ni wajue wakati tulio saa hizi si wakati wa jadi. Saa hizi watu wameelimika, tunajua ile mchezo wanataka kucheza ili waweze kututapeli na kutuibia pesa. Hivyo basi mimi ningependa kuambia wananchi na Wakenya kuwa Raila Amolo Odinga yuko pale na asidanganye ati ako pale kuleta maendeleo, asidanganye ako pale kuendeleza maendeleo, ila ako pale kujitajirisha. Na sasa venye tuko saizi ndio wananchi wataendelea kufilisika zaidi. Juu sasa serikali imekuwa ni pana zaidi na wote wanatarajia mshahara kutoka kwa mtu mmoja.
Leo hii amekuwa kule maeneo ya Kiambu na akasema kwamba yeye hayupo kwa serikali na akadai kwamba William Samoei Ruto ni yeye alimtafuta. Je, mwazungumzia vipi mchanganyiko huo wa kisiasa?
Sasa huo ndio nimekwambia ni ushenzi kabisa. Ushenzi ni kuwa anasema ati serikali ilikuja kumtafuta. Serikali ndio ilikuja kwake, si yeye alienda kwa serikali. Swali ni je, ingekuja kwake asingeenda pale kwao nyumbani Kisumu? Walikuja kufanya nini KICC? Walienda KICC kwa lile jumba la serikali. MOU, ma MC walikuwa viongozi wa serikali. Hiyo kitu, kila kitu ambayo wamesema iko kwa katiba ya serikali. Sasa ingekuwa wao ndio wamekuja, wangesahihisha ama wangesign whatever that he has made. But he signed what was made by others, and those who made it were the government. So let him not try to cheat anybody, and let me warn him. Vile umekuja hapa Kiambu and you think that oh, these people are very calm. For your information, we are very calm as you see us. But we know what we know, and we are waiting for you. Yes.
William Samoei Ruto sasa hivi wapo katika kitanda moja na Raila Amolo Odinga, na kuna wale ambao wanasema kwamba siasa yao sasa itakuwa na nguvu zaidi, na wakasema kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao wanasupport serikali anadai kwamba wao wanataka kueliminate Mlima Kenya na wale wengine hawataki kujoin serikali. Watumai kwamba hiyo ita save ile political career yake William Samoei Ruto ifikapo mwaka wa 2027.
Najua kuna jambo moja unafaa ujue. Sisi watu wa mlima na sisi wananchi, mimi wananiita Itungati 006, na ni juu ya kitu moja. Tukijiita Itungati, that means we are working for somebody. We are serving. Na ukiangalia hata kwa historia yote wana mlima wamekuwa wakipiga kura with something we call sympathy votes. So wakikuja hapa kutuambia sijui wanataka kutenga, hakuna mahali kwingine hii nchi mzima wananchi hutokea kurusha kura na kupiga kura jinsi watu wa mlima hutokea. Hii nchi mzima ukipata hivi mtu acha nikwambie my sister, Raila Amolo Odinga ni mmoja kati ya watu ambao ni cunning sana, muongo zaidi. Na venye watu hapa wanasikia watu wakasongo wakianza kushinda wakilia, wanasema oh, sasa ngojeni muone. For your information, mimi nitakuambia ngojeni muone. Ngojeni muone mwaka ujao mwezi wa 8 jinsi Raila atatema. After amekula ameshiba, utasikia tu amekuja aseme haya, nyinyi mmesema hii Kenya ni yetu, sasa hatutaki hii mambo. Na ukitaka kujua atasema hivyo, mbona leo amekubali SHA haifanyi kazi? Ruto ni rafiki yake, mbona hakuja kutuambia? Si angemwambia? Si walisign ati kufanya kazi pamoja? They said that this is an MOU sijui to plan on how to work together in Kenya. Why can't they work together towards SHA? Is that not stupidity, whatever he's coming to tell us? In fact, we no longer need these leaders. Let them go, eat whatever they're eating. If they die, let them die. If they do whatever they do. But next time, what I can promise you and promise the Kenyans, that we don't need the elderly. We need fresh minds, fresh people who will lead in a fresh way. Again, the recycling of these stupid people, it is over in Kenya.
Na Umekuwa mstari wa kwanza kusapoti Rigathi Gachagua ambaye wakati mmoja alikuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya na akaweza kutimuliwa. Na wewe umekuwa mfuasi wake kwa siku mingi kutokea pale alipotimuliwa. Umesema kwamba hatutaki watu ambao wapo na miaka mingi kulingana na ule usemi wako. Ni nani haswa Rigathi Gachagua pia yeye atamleta ambaye labda hana hiyo miaka?
Jinsi nimesema we no longer need to recycle these people. Tunaweza leta mtu ambaye ni mzee ako na miaka 50, miaka 45, lakini si mtu ambaye ni wa siasa. Ni mtu ambaye ni kiongozi but is not a politician. You know, in this world and in this nation, whatever we differentiate and we don't differentiate is that we no longer know who is a leader and who is a politician. In Kenya, we don't have leaders, we have politicians. Because politician is just to speak, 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 say everything they want to say without delivering. But a leader, it is to translate what is in mind to be seen. So we need leaders. Kiongozi wangu, Murima 001, Honorable Gachagua, ambaye alitimuliwa, wakadhania wamemuua, kumbe ndio walimwagilia mti maji imekomaa. Na wacha nikuambie, Honorable Gachagua hajasema anasimama, and I'm sure because he have been there, he has cried because of a government that he was part of the making it. Whoever he will be coaching, because atakuwa the best coach ever. You know, in this world, and we know all these football teams, the best coach is whoever have been in there, on the ground. Whoever have been a player is the coach. Now Gachagua, whoever will be there, atamuadvise vizuri, and he will be a good leader. And I'm very sure, 99.9999% that Gachagua, whoever is going to bring there, is the best person and is not a politician, but a doer, a worker, a leader.
Wadhania kwamba ataweza ku overtake ile motion ama potential, political potential yake William Samoei Ruto?
Vibaya zaidi, vibaya zaidi. Unajua Gachagua, in fact, if you don't know, Gachagua is using nothing. Gachagua is using not his money, but he's telling Kenyans the truth. Kenyans know the truth. Leo nimemwona Dennis Itumbi pale akisema, oh, Gachagua is lying, ati sijui have spoken 7 times being in the cabinet. But for your information, acha nikwambie, he spoke 7 times, but he spoke what was making sense. Because wale ambao walikuwa pale, they were overruling him. And by saying overruling, they were going over him. Ruto does not know this something we call protocol. Anapata the deputy anamnyimisha heshima, anataka huyu mwenye ako chini asahau kuna deputy. That is why uliona pale KICC. We also that ile podium Ruto aliongea nayo, it had the national logo. Ile nini deputy wake aliongea nayo, it had nothing. It had nothing. Ile ambayo kiongozi ambaye hajachaguliwa na wananchi, ambaye si hayuko kwa serikali aliongea nayo, ilikuwa nayo. What did that incline? What did that show people? Watu walionyeshwa aje? Yaani president na ambaye si deputy president. Alafu deputy president akisema anasimama, viongozi wangu. Oh my Lord, how many president do we have here? Hii nchi tuko na marais wangapi? Alafu unashinda, oh, ndio viongozi wangu. Ruto alikuwa anataka mtu anaitwa Mr. Yes Sir. Mr. Yes Sir, Ruto alikuwa anataka chenye ameambia mtu anafanya. Lakini Rigathi kama kiongozi ambaye ni kiongozi ambaye kutoka kwa akili mpaka kwa kucha ya miguu, kutoka kwa nywele mpaka kucha, anajua vizuri how to lead. Akiona makosa alikuwa na delegate. Anasema kuna makosa, na akitaka kitu alikuwa na delegate. Leo hii acha nikuulize, nani anajua waziri wa maji? Nani anajua waziri wa vichaka? Nani hata waziri wa barabara saa hizi hajui kazi yake? Ruto anakuja mahali kama hapa anasema amefungua barabara, ana launch barabara yenye hata waziri mwenyewe hayuko hapo. Sio ni ushenzi ama si ushenzi? Ushenzi kabisa.
Maneno yake mfuasi wa Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais siku moja hapa nchini Kenya na akaweza kutimuliwa. Lakini siku zote nitakwambia kwamba dalili ya mvua ni mawingu, na ukiona vyaelea jua vimeundwa.
Mawingu vimeundwa.
Mimi ni Masi na hapa ni Kenya News Alert. Tuonane wakati mwingine.